Kwa nini uko hapa leo?
It's a business. When it come about business, lazima ukiwa umeamua kufanya biashara, basi fanya biashara. Ukiamua kuto kufanya biashara, usifanye biashara. It's a deal. Imeletwa mezani kwangu. Familia, watu wangu wanaonizunguka wameona deal inafaa, why not? Kwa hiyo ni win-win situation. Siku zote nilikuwa nasema biashara ikinyooka, hakuna makando kando, riziki yangu nimeichungulia kwenye akaunti yangu, kwani tusifanye? Alafu apart from that, this is football. Mimi nimeingia kwenye mpira. Unapoingia kwenye mpira kuna mambo lazima uyafanye. Unapoingia kwenye mpira kuna mambo lazima uyatekeleze, whether you like or not. Unapozungumza mpira huwezi kutofautisha mambo ya kubeti na mpira. Ndio maana nipo kwenye Wasafi Bet.
Okay, maana ya kwamba sasa Mwijaku rasmi anakwenda kukabidhiwa ubalozi wa Wasafi Bet.
Hapana, mkataba wangu hausemi ubalozi.
Ila unasema nini?
Utausikia hapo wenyewe kama wakiutema watasema mkataba ni siri ya mtu. Kwa wenyewe watasema.
Pengine nani ambaye alikuapproach kwa ajili ya kukupa hii deal?
Mimi simu ya kwanza ilikuwa ya Salam, kwa sababu Salam mimi nafahamiana naye, watu wamemjua Salam baada ya kuwa meneja wa Diamond. Mimi Salam nimecheza naye, kacheza na kakaangu. Kwa hiyo nilivyoona simu yake, huwa nawasiliana naye, nilivyoona simu yake akaniita, aliniita kama brother. Baada ya kuniita akaniambia njoo, niko na akawa na Babu Tale. Nikasema mimi ni nani nisiende? Tukakaa tukazungumza, nikachukua ofa yao, nikampelekea mke wangu, ofa unaionaje? Tukaijadili, tukaipitia, tukaona inakidhi vigezo, mimi nikatoa conditions zangu wakazi fulfill, why not? Deal done. Na kikubwa zaidi nao mzingatie, mimi nimeingia kwenye mpira sasa hivi, ni muhamasishaji, mtake mstake, japo mtakwepa kwepa, lakini tumeshaingia kwenye mpira. Huwezi kujitenga mpira ukajitenga na betting, huwezi.
Siku zote Waswahili wanasema kwamba usinene ukamala, wakimaanisha usiongee maneno yote ukamaliza, kwa sababu huwezi kuijua kesho yako itakuwa vipi. Hili jambo limejidhihirisha kwa msemaji wa Insta Mwijaku baada ya kuonekana akiwa mbele ya Diamond Platnumz na akimwagia sifa kama zote Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza, kwa sababu tunafahamu ambacho amekuwa akikizungumza siku zote Mwijaku kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini sasa rasmi Disemba 10 Diamond Platnumz alikuwa akizindua rasmi ile Wasafi Betting yake na aliwaalika watu mbalimbali. Mmoja kati ya watu ambao walionekana pale ukumbini Mlimani City ni Mwijaku, jambo ambalo lilishangaza watu wengi. Lakini sasa kumbe Mwijaku ametangazwa kuwa balozi wa kampuni hiyo, brand ambassador wa kampuni hiyo. Sasa baada ya kuonekana pale, ikabidi hata waandishi wa habari wamfuate, wamhoji, vipi mwenzetu huyu Mwambino ambao umekuwa ukimtukana kila siku, unamsemea maneno mabaya, unasema ndio mwisho wake, leo hii anakuja kuwa bosi wako, anakupa pesa kupitia kampuni yake na umekubali kabisa kufika, imekuwaje? Ndipo ambapo Mwijaku alitoa maelezo hayo ambayo umeyatazama katika video hizo za mwanzoni. Akizungumza anasema kwa sababu ni business, unapokuja katika biashara lazima uweke tofauti zako na mtu pembeni, mzungumze biashara. Lakini amewahi kukiri mara nyingi sana kwamba hawezi kuja kuajiliwa na Diamond Platnumz. Imekuwaje tena? Hajakuajiri sawa, lakini amekupa biashara, mnafanya biashara, yani wewe ni brand ambassador wa kampuni yake, si ndio? Ni ajira, kwa sababu ile ni ajira, unakula saa nyingine kupitia mfuko wake, atakuwa anakulipa mshahara, atakuwa anakulipa ile mkataba ambao umesaini, kuna pesa imeingia kwenye mfuko wako. Kwa hiyo bado saa nyingine unapokuwa unamzungumzia mtu usiongee maneno mabaya ukamaliza, huijui kesho yako. Comment zimekuwa nyingi sana katika mitandao, kila mmoja amekuwa akimzungumzia Mwijaku, anamwambia kumbe wewe ni snitch, umekuwa ukimsifia Alikiba na Harmonize, kumbe wewe ni snitch, una lolote, hatimaye umempa mkono Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao, lakini hili la Mwijaku nikaona si mbaya tulijadili kwa pamoja. Wewe una ushauri gani kwa Mwijaku kutokana na alichokizungumza? Na anasema mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni Don Mendez, Salam Sharaf, Salam SK, kumwambia kuna dili, kuna biashara 1 2 3. Sasa kama kweli angekuaga kile anachokizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ni mtu mbaya, hana lolote, sijui nini, angekuaga anakimaanisha kinatoka moyoni, asingekubali hilo dili, kwa sababu kama kweli mtu ni nani, ni mtu wako kabisa, Harmonize au Alikiba, huwezi kuwaona kwa nani? Kwa Diamond. Huwezi kuwaona. Huyu Mwijaku ni bendera ufata upepo. Yaani usije ukawa unamfuata maneno yake, unafuata anachokisema, unafuata anachokifanya. Aliahidi Simba ikifungwa Atatembea wa mnyama kutoka Taifa mpaka Mwenge, lakini hakufanya. Kwa hiyo hawa watu kwenye mitandao waropokaji ropokaji, si kila wanachoropoka we ukawa unakichukua kama jambo kubwa kiasi hicho. Vingine wanaropoka ili kutafuta ugali, kutengeneza ugali wao. Umeona hichi ndicho kilichotokea. So hata Baba Levo ambavyo amekuwa akimsifia Diamond Platnumz akisema ana hichi ana hichi, saa ingine ni uongo, ni ugali tu unatengenezwa. Kwa hiyo kimejidhihirisha kwa Mwijaku na kimeonekana. Una ushauri gani kwa Mwijaku? Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Yeah, kwa nini uko hapa leo?
It's a business. When it come about business, lazima ukiwa umeamua kufanya biashara, basi fanya biashara. Ukiamua kutoka kufanya biashara, usifanye biashara. It's a deal. Imeletwa mezani kwangu. Familia, watu wangu wanaonizunguka wameona deal inafaa, why not? Kwa hiyo ni win-win situation. Siku zote nilikuwa nasema biashara ikinyooka, hakuna makando kando, riziki yangu nimeichungulia kwenye akaunti yangu, kwani tusifanye? Alafu apart from that, this is football. Mimi nimeingia kwenye mpira. Unapoingia kwenye mpira kuna mambo lazima uyafanye. Unapoingia kwenye mpira kuna mambo lazima uyatekeleze, whether you like or not. Unapozungumza mpira huwezi kutofautisha mambo ya kubet na mpira. Ndio maana nipo kwenye Wasafi Bet.
Okay, maana ya kwamba sasa Mwijaku rasmi anakwenda kukabidhiwa ubalozi wa Wasafi Bet.
Hapana, mkataba wangu hausemi ubalozi.
Ila unasema nini?
Utausikia hapo wenyewe kama wakiutema watausema mkataba ni siri ya mtu. Kwa wenyewe watasema.
Pengine nani ambaye alikuapproach kwa ajili ya kukupa hii deal?
Mimi simu ya kwanza ilikuwa ya Salam, kwa sababu Salam mimi nafahamiana naye, watu wamemjua Salam baada ya kuwa meneja wa Diamond. Mimi Salam nimecheza naye, kacheza na kakaangu. Kwa hiyo nilivyoona simu yake, huwa nawasiliana naye, nilivyoona simu yake akaniita, aliniita kama brother. Baada ya kuniita akaniambia njoo, niko na akawa na Babu Tale. Nikasema mimi ni nani nisiende? Tukakaa tukazungumza, nikachukua ofa yao, nikampelekea mke wangu, ofa unaionaje? Tukaijadili, tukaipitia, tukaona inakidhi vigezo, mimi nikatoa conditions zangu wakazi fulfill, why not? Deal done. Na kikubwa zaidi nao mzingatie, mimi nimeingia kwenye mpira sasa hivi, ni muhamasishaji, mtake mstake, japo mtakwepa kwepa, lakini nimeshaingia kwenye mpira. Huwezi kujitenga mpira ukajitenga na betting, huwezi.